Harmonize aliwahi kusema WCB members walichangia kwa kiwango kikubwa zaidi kulivunja penzi lake yeye pamoja na SARAH, eti kwa sababu tu inatajwa kuwa SARAH kama ndiye ambaye alikuwa akihusika kuweza kumpatia kiburi Harmonize kutokana na sehemu ya fedha ambazo anazimiliki yeye. So kile kitendo kama kikawa discourage washikaji kutokea WCB, na hatimaye wakatengeneza zengwe la kuagiza watu kumfuatilia Harmonize. And now after SARAH akawa anapewa taarifa kuhusiana na maisha yote ambayo Harmonize anafanya, kama akienda kudanga, unaona watu wanajua. Inawezekana hii ikawa imethibitisha ukweli kutokana na short videos ambazo zilisambaa kutokea katika mkesha wa kuelekea mwaka mpya 2022 kutokea kule visiwani Zanzibar. Hapo awali niliripoti taarifa kuhusiana na SARAH alikuwa anatarajia kukutana na Vanny Boy kule visiwani Zanzibar. And final, badala ya kukutana na Vanny Boy, amekutana na Sallam SK, manager wa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Na katika hiko ambacho kinaonekana ni kwamba SARAH bana ameonekana akiwa kwenye video ya pamoja na Mendes, kwa maana ya Sallam SK, kupitia katika mtandao wa kijamii wa Instagram. By the way, kwa mujibu wa taarifa ambayo inaonekana ni kwamba Mendes alikuwa amedondoka Zanzibar, na alipoona wako location kwenye masuala ya kuifurahia maisha yao kuelekea mwaka mpya, familia ya SARAH wakiwa pamoja naye, mshikaji akachukua videos and after hiyo video akaenda akaishare kwenye Insta story. Sijui lengo la moja kwa moja ni nini hasa hapa. Pamoja na haya yote, tunafahamu Harmonize alikuwa ni mume wa SARAH na SARAH alikuwa mke wa Harmonize. So inawezekana kwa namna moja ama nyingine kitendo cha mshikaji wetu Mendes kuweza kushare kwenye Instagram account yake kilikuwa kikitafsiriwa ni kama point ya kwenda kumuumiza hivi Harmonize, kwa sababu anatajwa kuwa huyu ni mwanamke ambaye ni miongoni mwa wanawake ambao aliwahi kuazimia kinoma noma yani. So Sallam SK anaweza akawa analijua hilo. Sasa hii inaweza ikawa ndio moja kati ya sababu ambazo zinatajwa kuwa ugomvi wa Harmonize pamoja na Sallam SK hautoisha kutokana na mazingira ambayo yanaonekana. Sasa baada ya videos kuonekana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na watu wengine wakapigia mstari hadi kusema kwamba inawezekana hawa watu mwaka wa 2022 wakaingia kwenye misingi ya kudate kama ambavyo tuliwahi kusikia huko nyuma na mambo mengine ambayo yalikuwa yanajaribu kuzungumzwa kumhusisha SARAH kutoka na miongoni mwa watu kutokea WCB. This time around anapigiwa mstari Sallam SK, Mendes, na kuna muda pia Vanny Boy alikuwa anahusishwa kuweza kuingia kwenye headlines za kutoka na SARAH. SARAH ameamua kutolea ufafanuzi tukio hilo kwenye hiyo short video ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii, na kwa mujibu wa taarifa ambayo SARAH ameichapisha kwenye Instagram wakati alipokuwa kichati na moja kati ya wadau ambao walienda kumuuliza kwamba inakuwaje yani yeye akakubali kurecord videos na mshikaji wetu wa kuitwa Sallam SK, licha ya kuwa tunafahamu kwamba yeye alikuwa ni ex wife wa Harmonize, na kitendo kile watu wengine wakakipigia mstari ni kama inawezekana ikawa ni point ya kuweza kumuumiza Harmonize. So SARAH anasema Sallam alimkuta kwenye party na mama yake mzazi wakiendelea kula raha kusherekea makaribio ya kukaribisha mwaka mpya 2022, na ndio maana Sallam akaamua kuchukua short videos na kuweza kuiposti kupitia kwenye Instagram yake, kwenye Insta story. Hajui lengo la moja kwa moja ni nini, lakini mwisho kabisa SARAH anasema alikuwa anajua kabisa Sallam SK anatafuta kiki kwake. So sasa sijui kwa nini SARAH alikubali vile, kama alijua hii inaweza ikawa ni kiki na lengo kubwa linaweza ikawa inatumika kwa ajili ya kuweza kumuumiza ex husband wake kwa maana ya Harmonize. Na hivi Harmonize na Sallam SK huwa wana ugomvi usioisha. Inawezekana kabisa hii ikawa ni center point nyingine kubwa zaidi ambayo inajaribu kupiga mstari kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. So hii ni moja kati ya headlines kubwa sana ambazo zilikuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii, and final SARAH ameamua kufunguka na kuweza kutoa majibu elekezi zaidi kuhusiana na mchongo ama mchakato ambao unaendelea kuzungumzwa kumhusisha yeye kutoka kimapenzi na moja kati ya washikaji kutokea WCB Wasafi, kwa maana ya Sallam SK almaarufu kama Mendes. So SARAH amemaliza na kusema kwamba hakuna chochote ambacho kinatajwa kuhusiana na kuwahusisha wawili katika masuala ya mapenzi na namna nyingine yoyote ambayo unaweza ukaizungumza. Badala yake ni watu ambao wanaendelea kuzungumzika tu katika mazingira ambayo yanapigiwa mstari zaidi na zaidi, sio wapenzi. And Sallam alikuwa anahitaji kiki tu kwa mazingira ya wazi kabisa ambayo ameyazungumza wa kuitwa SARAH kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Una maoni gani kuhusiana na hii reaction ambayo imefanyika na kitendo hiki kimepigiwa mstari ni kama mazingira kuweza kumuumiza hivi HARMONIZE ambaye anatajwa kuwa aliwahi kuwa kwenye ndoa na SARAH kutokea pale nchini Italy? Niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Mpapuki.